Mpendo Lawi Constantine, nimemsindikiza kaka yangu Nzilanyingi ambaye tulikuwa naye katika mchakato wa kura za maoni, lakini chama chetu cha CCM tulikuwa saba na wote saba tulijua ni lazima arudi mmoja. Wamemrudisha John Francisco Nzilanyingi, anatosha huyu, lakini ni kiongozi toka akiwa chuo. Amekuwa rais wa chuo kwa muda wote aliokuwepo chuoni, lakini akiwa na miaka 25, mimi mwenyewe nilishangaa, miaka 25 akawa diwani wa kata kwa muda wa miaka 5 na akafanya vizuri. Wananyamagana, tusiwe na shaka juu ya John Nzilanyingi, anaweza na anatosha. Tarehe 29 twende tukaweke kura nyingi kwa chama cha CCM, tukaweke kura nyingi kwa diwani wetu Richard, tukaweke kura za kutosha kwa Nzilanyingi, tukaweke kura nyingi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ninamwombea kura mwanamke huyu ni jemedari, anaweza, anatekeleza kile anachokiahidi.
Vipaumbele vyangu viko awamu tano au sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni elimu. Tunaamini elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo tutashirikiana kuboresha mazingira ya shule zetu. Nimepata wasaa wa kuzunguka shule chache, tumeona changamoto. Kuna changamoto za vyoo, kuna changamoto ya madarasa hayatoshi. Lakini pia wakati niko pale nilikuwa nateta na mbunge kwamba kuna jengo lile pale juu limeachwa kwa muda mrefu ambao ni kodi zenu. Kwa kushirikiana na mbunge na amelizia, tutaanza upya, tutaleta tofali na hatimaye ujenzi ukamilike na ile shule iweze kuanza. Hapo vipi? Hali kadhalika kwenye zahanati au afya, tunatambua tuna zahanati moja. Kwa kipindi cha miaka 5, Mwenyezi Mungu akinijalia, kwa kushirikiana na mbunge, tuna jengo letu liko pale ambalo lina muda mrefu. Hivyo basi, kwa kupitia nyinyi na mimi, kwa kushirikiana na mbunge wetu kijana, na mbunge anaenda na falsafa ya kusema kwamba kiongozi mzuri ni yule anayeacha alama, na mimi nataka niache alama ya zahanati ikiwa imekamilika. Hapo vipi?
Sisi na wenzetu ambao hawapo hapa siku hii ya leo, wote tumevunja kambi zetu, tumeungana na Nzilanyingi, tumeungana naye kwa roho moja. Tunaamini kabisa hii kazi anafaa kufanya. Ndugu zangu Wanamkuyuni, kama vile ambavyo mnafahamu, nimewahi kuwa mbunge wenu, nimewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Hizi kazi nazifahamu. Naomba niwaambie, Nzilanyingi anatosha. Nzilanyingi ana karama ya uongozi. Hapa haji kujaribu. Alipokuwa chuo kikuu alibahatika kuwa rais wa wanafunzi wa UDOM. Akaendelea akawa rais wa vyuo vikuu vyote vya Tanzania chini ya TAHLISO. Alikuwa mjumbe wa kamisheni ya vyuo vikuu vyote Tanzania. Na kama alivyoeleza mwenzangu Mwalimu Lawi, akiwa na miaka 25 akawa diwani. Ameshafanya kazi kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Mnachotaka ni nini? Huyu anatosha.
Tunamwombea kura kaka yetu, ndugu yetu, mwanachama bingwa kabisa, John Nzilanyingi, ambaye ni kijana. Nyamagana mmehitaji kijana, na sisi tumewapa kijana ili aweze kuwatumikia nyinyi Wanamkuyuni. Tunaelewa mnaona miradi mingi ya kimkakati Yanazidi kutekelezwa na Mkuyuni itaendelea kung'ara kwa sababu mnaenda kupata diwani kijana na mtaenda kupata mbunge kijana. Mkuyuni oye!
Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi nyingi sana, na ndiyo maana nikasema mnao wajibu wa kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, miradi ambayo inakwenda kutekelezwa kwenye kata yetu ya Mkuyuni. Na hata hapa tunapozungumza na ninyi, mkigeuka mnaona nguzo ambazo ni ishara ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, nayo inapita kwenye kata yetu ya Mkuyuni. Na ndiyo maana nikasema yule asiyeweza kuona anaweza akagusa hata kwa mkono na miguu ili kuiona kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo imefanyika kwa kipindi cha miaka 5. Lakini ndugu zangu, kwenye swala la miundombinu ya barabara, ninafahamu watu wa Mkuyuni mna changamoto kubwa, hususan ujenzi unaoendelea wa daraja letu hapa la Mkuyuni. Lakini pokeeni habari njema sana kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba tayari amekwisha kutenga fedha zitakazowezesha ujenzi wa barabara hii tunayoiona hapa mbele ya kutoka Mwanza 00 inayopita Mkuyuni kwenda Buhongwa mpaka Usagara kwa kiwango cha lami na kwa njia nne. Kipigieni makofi mengi sana Chama cha Mapinduzi. Tayari mkandarasi amekwisha kupatikana na fedha zimekwisha kutengwa, na kama mnaona ujenzi wa daraja unaendelea, maana yake mambo yameiva. Lakini katika hili, wakati nazunguka kwenye ziara ya mtaa kwa mtaa, nimekutana na hiyo kero kwenye ujenzi wa hilo daraja. Ni kweli ya kwamba daraja lilitakiwa lijengwe kwa kipindi cha muda mfupi, tofauti na muda mkubwa sana na mrefu ambao umeongezeka. Wananchi wa Mkuyuni nafahamu napata adha kubwa sana. Nataka niwaahidi kwa umri wangu mimi kama kijana, kwa kushirikiana na kakaangu Masesa, mnapokwenda kutuchagua siku ya tarehe 29 ili tuwe wabunge wenu na kwa nafasi ya udiwani kakaangu Masesa, tunakwenda kushirikiana na serikali ili kuhakikisha mkandarasi anaofanya hiyo kazi anaifanya kwa mujibu wa mkataba. Na kama ikishindikana, ndugu zangu wa Mkuyuni, nataka niwaahidi, mimi ninayekwenda kuwa mbunge kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani, kwa kushirikiana na uongozi wa jiji pamoja na serikali, tutakwenda kuhakikisha mkandarasi kama hawajibiki pasavyo, basi mkataba huo uvunjwe ili awekwe mkandarasi mwingine ambayo ataendana na kasi ya Watanzania na wakazi wa Mkuyuni kama ambavyo wao wanatamani. CCM oye!